Anajisikiaje? Anakelekaje? Anaona mtu ana miaka 40 kanisani, yeye ni mwanzishi wa kanisa, lakini bado yuko vile. Anasema hivyo kwenye kitabu cha The Upward Look. Don't be a spiritual dwarf. Usiwe kibushuti wa kiroho, usiwe mbilikimo wa kiroho, kuwa unazidi kuwa katika vimo vya kiroho. Kwenye kitabu cha Our Father Cares, Baba yetu anayejali, bila shaka kimetafsiriwa, si ndio? Yaani yote anaandika, anasema the masses professing to be Christians have been satisfied to be spiritual dwarfs. Anasema the masses professing to be Christians have been satisfied to be spiritual dwarfs. Watu wengi wanaokiri kwamba wao ni Wakristo wameridhika katika hali yao ya kuwa vibushuti wa kiroho. Watu wengi wanaokiri kwamba ni Wakristo wameridhika katika hali yao ya kuwa mbilikimu wa kiroho, wameridhika, hawataki kuelekea kwenda juu. Muulize mwenzio, vipi mmeridhika kuwa kibushuti wa kiroho? Kama huna, jiulize mwenyewe, kama hayupo jirani yako hapo. Jiulize mwenyewe, nimeridhika kuwa kibushuti wa kiroho? Ni wakati wa kukua. Mwambie jirani yako ni wakati wa kukua sasa. Sasa anaendelea kusema they have no disposition to make it their objective to seek first the kingdom of God and his righteousness. Anasema katika mawazo yao, katika akili zao, hawana mpango kabisa wa kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Hawana hao watu. Hence godliness is a hidden mystery, is a hidden mystery to them. Kwa hiyo tabia za uungu, mambo ya Mungu, ya siri zao za Mungu zimefichwa kwao. Anasema they cannot understand. Hawawezi kuzielewa siri za Mungu kwa sababu wameamua kuwa mambilikimu wa nini? Wa kiroho. Hawawezi kuzielewa siri za Mungu. Hawezi. Anasema they know not Christ by experimental knowledge. Hawamjui Yesu kwa vitendo. Ukiwauliza, Yesu anamjua vizuri. Kisa cha msalabani wanakijua vizuri sana. Wanakalili mafungu ya Sabato ya 13 yale ya mwisho, wanakalili vizuri sana. Lakini hawana uzoefu, hawamjui Yesu kwa nini? Kwa vitendo. Sasa katika asubuhi hii Mungu anakwambia ni wakati wa kukua sasa. Kama wewe ni mtu wa tabia ya asili, toka hapo, fanya juhudi za kuondoka hapo ulipo, na usiende kuwa mtu wa tabia ya kimwili, maana watu wenye tabia za kimwili ndi hatari kuliko hata watu wa tabia za asili. Hao hawafai. Kwa hiyo ni wakati wa kukua. Ellen White anaandika sehemu fulani hivi, anasema the victory can be gained for nothing is impossible with God. Inawezekana ukatoka kutoka kuwa mtu mwenye tabia za kimwili na kuwa mtu mwenye tabia za nini? Inawezekana. Inawezekana. Wanaenda kusema kwamba ukisema utumie nguvu zako binafsi kushinda tabia zako za kimwili, hufanyi nini? Huwezi, huwezi. Unahitaji msaada wa Yesu Kristo. Anasema human depravity in every form is not easily brought into subjection to the spirit of Christ. Huwezi ukaushinda mwili kama hutaruhusu Yesu Akuongoze, akuwezeshe. Kwa hiyo ni wakati wa kukua. Toka kutoka hapo ulipo. Nitoke kutoka hapa nilipo. Kama nilikuwa na tabia za kimwili, niachane nazo, maana hazinisaidii. Na by the way, nilikuwa na tabia za kimwili, mimi nakuwa ni tatizo kanisani. Na ndio maana kanisa la Mungu lina kuna watu huwa mimi nasubutu kutumia. Kuna watu humu kanisani ni vivuruge. Yaani ni vivuruge kweli kweli. Sawa? Ni vivuruge. Kazi kuvuruga idara tu, kazi kuvuruga, kupeleka maneno tu kwa baraza, yaani kusingizia singizia tu. Lakini mchana huu tunakumbushwa kwamba tunapaswa kufanya nini? Kukua. Tunapaswa kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Na wewe amua sasa kuwa mtu mzima. Kwa imani inawezekana. Toka kama ulikuwa mtu mwenye tabia ya asili, hama. Kama ulikuwa na tabia ya kimwili, hama. Usiwe kibushuti wa kiroho. Usiwe mbilikimo wa unapaswa kuwa spiritual giant. Mungu ndicho anachokitaka. Mchungaji mmoja wakati anahubiri aliwahi kusema, akasema kama wewe humpendi Yesu kuliko ulivyokuwa, kama wewe leo humpendi Yesu kuliko ulivyokuwa unampenda jana, wiki iliyopita, wewe unarudi nyuma, hukui kiroho. Kumbe kila siku upendo wetu kwa Kristo inabidi wewe unazidi kufanya nini? Kwenda juu, kwenda juu, kwenda juu. Hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa mijitu ya kiroho, watu ambao tumejaa kiroho. Hii kwa shakoo ya kiroho hii tutaweza kuiepuka. Na unaepukaje kwa shakoo ya kiroho? Soma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio chakula cha nini? Cha kiroho. Sasa wengi hatusomi. Ukiuliza hapa tu wenye vitabu vya roho nabii wangapi? Wanaweza kanyosha wachache. Ukiuliza nani anasoma, hamna. Ziko Biblia za watu wengine, Jumamosi mpaka Jumamosi ndo zinafunguliwa. Afu watu wa Mungu anamsifu, anasema mtu wa Mungu unatunza Biblia wewe. Ina miaka 3 bado mpya hii. Anajisifu kabisa. Natumia natunza Biblia. Ina miaka 3 bado mpya. Unaona sifa eti? Mungu anaangalia anasema hili zembe hili. Biblia ina miaka 5 mpya. Kama ndio mzazi anasema huyu mtoto wa hasara hapa. Ila Mungu hanaga hizo lugha za kusema hapa huyu hasara. Bwana asifiwe. Nani ana furaha? Nani kachukia? Nimepiga panapo penye kidonda. Sio mimi. Sio mimi jamani. Unajua kuna maneno ukiongea wakati mwingine yanawachoma watu, alafu wakishachomwa baadaye kuwa kama huyu nani huyu? Tumetoka kumsoma habari zake nani? Robert Robinson. Alipochomwa na yale maneno alifanya nini? Aliongoka. Sasa kuna watu wakipigwa na maneno ya kwenye Biblia yakawachoma, baadaye ya kuongoka wanafanya nini? Hasira zinaamka. Yaani utashangaa mtu akusalimii tu hapa. Yaani inawezekana hata mimi nikitoka hapa kuna watu hawatanisalimia hapa. Kisa tu kuna vitu nimeongeza hapa vimechoma moyo. Mungu abariki sana ninapotafakari maneno yake. Amina.